Yes people, welcome back to the channel. Yep, leo ni Ijumaa leo. Video hii nashoot Ijumaa nikiwa nipo zangu pande za Morogoro. Yep, na hapa sasa hivi nipo mitaa ya Msamvu. Nipo mitaa ya Msamvu nikiwa naelekea, yep, ku explore. Nikiwa naelekea ku explore in details the beauty of Morogoro. Pembeni yangu kama unavyoweza kuona, hiyo hapo ni Morena Hotel. Ni hoteli kubwa sana ambayo inapatikana hapa hapa Msamvu bus stand. Yeah, so nipo zangu hapa Morogoro. Mimi sio mgeni, nilisoma hapa miaka 3 iliyopita. Yep, nilianza hapa, niliingia hapa Morogoro mara ya kwanza 2017, ila hiyo nilipita tu, lakini nikaja tena 2019 katika kusoma, yep, mpaka 2022. Kwa hiyo napafahamu sana. Yeah, so leo nipo hapa nataka tuweze ku explore in details, tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana Msamvu. Yeah, na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyoweza kuona humu ndani ndio stendi ya mabasi ya Msamvu. Ni miongoni mwa stendi ambazo za muda mrefu sana, za muda mrefu na stendi mashuhuri na za muda mrefu. Yeah, naweza tukasema ni VIP namba 1. Yeah, ni VIP namba 1. Msamvu bus terminal. Yeah, kama unavyoweza kuona humu ndani kuna tawi la CRDB. Yeah, so nipo zangu hapa. Yep, kama unajua Morogoro, kama ushawahi kupita Morogoro niandikie hapo, lakini pia unatamani nikupeleke sehemu gani katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro? Pia niandikie hapo. Lakini mimi ndo niko hapa leo katika zile ziara zetu za kuizunguka Tanzania. Sasa ndo tumeanza rasmi na leo nimekuja kuupdate kuanzia hapa Morogoro. Yeah. Kama unavyoweza kuona. Ya, kwa yoyote ambaye anahitaji kuninunulia kahawa Luxa, anahitaji kusponsor safari hizi Luxa, ili tuweze kufanya kwa ufanisi zaidi na tuweze kufika mikoa mingi zaidi kama unavyoweza kujua. Ruksa, ya, panaweza kunicheki katika Instagram official_Chinduli ama WhatsApp +255 744 8422 07, napatikana hapo. Yeah, so humu ndani ndo stendi ya mabasi Msamvu kama unavyoweza kuona. Ni stendi namba 1 ambayo ni VIP namba 1 naweza nikasema. 2017 wakati napita hapa ilikuwa tayari hii stendi imeshajengwa na ndio ilikuwa inatambisha kabla hazijaanza zile stendi kama Magufuli na ile nyingine ya Dodoma. Yeah, stendi ya Msamvu ndio namba 1 kwa stendi kongwe na bora. Yeah. So unaweza kuona hapa ni roundabout. Ukielekea hivi mjini, ukinyoosha Iringa Road, ukienda kulia ni Dodoma Road. Yeah, watu wengi nadhani mnapafahamu, lakini pia nini tunasema alama pekee, alama zingine za Morogoro ni safu ya milima Uluguru kama unaweza kuona kwa huku juu. Ile pale safu ya milima Uluguru. Muda ukitosha tutaenda huko. Nayo inaitambulisha ambapo maji yanatiririka kule milimani. Tutaenda kwa kuangalia ni mambo gani ambayo yanapatikana, lakini pia Mikumi, Udzungwa na vivutio vingine kama hivyo. Morogoro ni mkoa ambao unakaliwa na Waluguru na Wapogoro. Yep. Na makabila mengine madogo madogo ambayo yanapatikana hapa Morogoro. Mimi Makonde hapa ni kwa watani zangu, so hapa mimi ni kama nyumbani. Yeah, na hata miaka niliyoishi hapa miaka 3 ilikuwa na feel at home. Yeah. Humu ndani ndo Msamvu kama unavyoweza kuona ni stendi bora sana sana. Yeah, humo ndani humo. Kutokana tuna upepo wenyewe upo vizuri. Yep. Nitaibiabia kuchukua humu ndani lakini so ndo hivyo. Hii ndo Morogoro wakuu. Na leo ndo tunaanza hapa. Hii ni roundabout maarufu sana. Kama wewe ni dereva mtu wa magia, nadhani unaijua roundabout hii. Yep, unaona chuma zile pale basi zinapita. Yeah. Lakini pia wewe unaionaje Morogoro? Morogoro inastahili kuwa jiji. Yep. Katika mikoa ambayo inapambania kuwa jiji. Upi uanze kati ya Iringa na Morogoro? Upi uanze kupewa hadhi ya jiji? Niandikie hapo chini na sababu zako. Lakini ni mkoa ambao binafsi nauona unapilika pilika sana katika mikoa ambayo nimetembelea. Ukitoa Dar es Salaam, Sijafika mikoa mingine, nasema katika mikoa ambayo nimetembelea, ukitoa Dar es Salaam, Morogoro nao ni mkoa ambao unapilika pilika sana. So twenzetu tuweze kuona hii ni roundabout kama nilivyokuambia. Lakini pia Morogoro ni mji wa elimu. Nasema mji wa elimu kwa sababu unamiliki shule kongwe nyingi, Kilakala, Mzumbe na zingine zipo huko wilayani, lakini hivyo hivyo una vyuo vikuu vingi, Muslim University of Morogoro, Mzumbe University, Sokoine University of Agriculture, Senti nini ile inaitwa chuo cha ardhi pia kipo hapa, Kinguluwila kipo hapa, lakini Jordan University kipo hapa ya, na vyuo hivyo vyote vinapatikana Morogoro. So humu ni ndani stendi kama unavyoweza kuona. Yapo ni stendi ya muda mrefu na yenye ushawishi mkubwa tangu kale ya. Kwa hivyo yeah, it is what it is. Unaweza ukaniandikia moment yako au mwaka gani ulifika hapa Morogoro na hali ilikuwaje katika mji huu hapa wa Morogoro. Yeah, so kwa hiyo tuingie kwa hapa. Ngoja tuingie kwa hapa hivi. Yeah. Humu ni stendi Msamvu. Yeah. Hapa. So this is Morogoro. Yeah. Kipindi hicho wakati sisi tunasoma ilikuwa SGR bado, so tulikuwa tunaitumia sana. Stendi hii hapa kipindi cha likizo. Yep, kama unavyoweza kuona, unaweza kuona chuma hiyo lavi hiyo. Inatokea Kilombero kama sikosei, inaenda Arusha. Yeah, ni basi fulani. So this is Morogoro for you and this is Msamvu. Yeah. Yeah. Kwa hiyo hapa mimi kwa watani zangu hapa. Aha. Yeah, kule ndani ndio stendi kama unavyoweza kuona. Aha, watu wakiwa wengi wanaendelea na harakati za kutafuta riziki. Yeah. Kama nilivyokuambia Tanzania ni njema, atakaye na aje. Ehe. Sasa hivi unaweza ukaona mabasi hayo hapo yanaingia, hiyo ni Abudi King of the Road na zinginezo nyingi. Yeah. Hiyo hapo. Aha. Yeah, this is Morogoro for you. Yeah. Kwa hiyo twenzetu tuendelee kuzunguka maeneo haya hapa ya Msamvu. Yeah. Na viunga vyake. Hapa wakati mimi naondoka hapa kuwa na sheli, I think hapa. Hapa kuwa na sheli. Sijui imejengwa mwaka gani, lakini sina kumbukumbu kama hapa napopita palikuwa na sheli. Yeah, miji inabadilika, urbanization. Yeah, it is what it is. Hapa hapakuwa na sheli, nakumbuka kulikuwa na vibanda vibanda vingi vya wamachinga katika maeneo haya hapa. So sasa hivi kuna sheli. Aha. Kwa hiyo mitaa hii mimi naijua in and out kwa sababu ndo mitaa ambayo ilikuwa ya kujidai kipindi hicho tuko chuo. So mitaa ambayo naijua sana. Ijapo imebadilika kidogo lakini haiwezi kunipoteza. Yeah. So hali ya hewa ya Morogoro kwa sasa hivi ni hali ya hewa ya Morogoro kwa sasa hivi ni sijui tuite joto lidi au nini, kwa sababu kuna upepo wa kibaridi baridi fulani hivi. Aha. Lakini jua nalo linawaka. Linawaka kisawasawa. Ya, katika mikoa ambayo nimekaa, Mtwara unaongoza kwa jua kali, inafuata Dar es Salaam na Morogoro. Ya, ni jua fulani ambalo linawaka kwa nguvu sana. Ngoja nikapakie kule. So unaweza ukaona this is Morogoro for you early in the morning. Early in the morning, watu wakiwa wanaendelea kutafuta riziki ya hapa na pale. Yeah. So yep, maeneo haya yote ambayo kipindi hicho ilikuwa bado hayajajengwa. Ilikuwa bado hayajajengwa, hakukuwa na maduka. Aha. Yeah. Ilikuwa tu kuna vibanda vile vya Wamachinga.
Hii ni kwa ajili yako mteja wa Yas.
Yeah. Sasa hivi naona kuna investment imefanyika, lakini unaweza ukaona hapa viatu hivyo hapo.
Yas Live It.
Yeah. So it is what it is. Yeah. Ngoja tuvuke upande wa pili tuweze kuona. Kama unavyoweza kuona kule ni milima ya Uluguru. Yeah. Hapana, sio. Safu ya milima ya Uluguru. Safu ya milima ya Uluguru. Hapa stendi ya Dodoma. Aha. Msamvu hapo. Yeah. Yeah. Haya ndo alikuwa maeneo yetu ya kujidai enzi hizi. Yeah. So kama nilivyokuambia, kwangu mimi Morogoro ni mkoa ambao una vibe. Ukilinganisha na mikoa mingine ambayo nimefika, ukitoa nini? Ukitoa Dar es Salaam. Yeah, Morogoro ni mkoa fulani hivi ambao una pilika pilika sana. Yeah, yani kama ningekuwa sio kuishi Dar es Salaam basi ningechagua kuishi Morogoro. Sijafika mikoa mingine, nimefika Iringa. Lakini sijaona kama Iringa inaifikia Morogoro kwa pilika pilika. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo. Yeah, Morogoro ni mji fulani hivi ambao labda pengine ukipata tu barabara za kueleweka nyingi za mitaani na watu wake wakakopa tabia ya usafi, basi itakuwa jiji na itabilia itakuwa jiji, kwa sababu ni mji ambao kiukweli unapilika nyingi sana. Yeah, so hii hapa kama unavyoweza kuona pale juu ile inaitwa Fromi Hotel. Ni hotel maarufu na ya muda mrefu. Hapo so unaweza ukaona. Yeah. Yeah, so unaweza ukaona pale ni stendi ya Dodoma kwa kule. Yeah. Na maeneo haya hapa yana roji na guest ama hoteli nyingi sana, kwa sababu kama nilivyokuambia Morogoro ni kama kituo cha kupumzikia kwa madereva na wasafiri. Yeah, unaweza ukaona. Kwa hiyo motel ni nyingi sana hapa Morogoro. Hii hapa ni mitaa ya Msamvu. Yep, episode number 1 na kuleta mtaa wa Msamvu. Endelea kusalia nami mpaka mwisho wa episode hizi, ambapo tutakuwa tunaendelea kuoneshana mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika mkoa huu hapa wa Morogoro. Ikiwa tumeanza na hii hapa Msamvu, maeneo ya Msamvu stendi na huku hapa mtaani. Yeah. So, salamu alaikum. Heri kabisa, sijui za huko. Salama. Ya mwisho nimeshasahau shehe. Sijui 5,000 sijui. Unataka chaji tena? Nahisi kama 5,000. Kwanza 10,000. Ile nimesahau shehe, nimesahau. Muda mrefu ule. Kuna kazi nafanya hapa nitakucheki. Inshallah. So kama unavyoweza kuona, this is Morogoro and this is Msamvu Center. Yeah, Msamvu ni maeneo ambayo yana motel nyingi kama nilivyokuambia, unaweza ukaona. Motel, guest house, yeah, na hotel. Kwa sababu gani? Sababu ni ile ile tu nilivyokuambia, ni sehemu ambayo inapokea wasafiri wengi sana. Yeah. Kwa hiyo hata maisha hapa Morogoro yapo rahisi angalau. Yeah, kwa sababu kwanza Morogoro ni mji wa wakulima, watu wanalima sana. Kwa hata vyakula hapa sio big deal.
Na vitu vingine kama hivyo. So hata kodi za nyumba pia sio big deal. Kwa hiyo unaweza ukaona ni eneo la aina gani. Kwa hiyo hii ni Msamvu. Kama ulishawahi kufika ukalala Msamvu, niambie. Ndio nipo hapa leo Msamvu. Yep. Lakini pia usiache kuendelea kubaki nami na kufuatilia series hizi hapa tukiwa katika mkoa wa Morogoro. Yeah. Twenzetu. Yeah, lakini pia ndo kama nilivyosema nawakaribisha Tanzania tena. Hapa panaitwa kwa Mama Na. Kipindi hicho wakati tunasoma watu walikuwa wanakuja sana hapa kula chakula. Yeah. So ni maeneo ambayo nayafahamu. Aha. Yeah. Hii hapa ni Fromi Hotel, ni miongoni mwa Fromi hoteli maarufu Morogoro na za muda mrefu kabla ya Morena Hotel na Morogoro Hotel na hoteli zingine nyingi ambazo zipo hapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa hoteli maarufu sana hapa Morogoro. Ya, so kama wewe ni mkazi wa Morogoro niandikie chini ungependa ni kupeleke mitaa gani katika Morogoro. Sisi tunaonyesha ile raw and uncut, no filter. Tunaonyesha reality maisha yetu wa Tanzania ambayo kila siku tumekuwa tukiyaishi na tunayafurahia. So na ndo maisha halisi ya Kiafrika na hata duniani kwa ujumla. Nimefuatilia video nyingi, maisha ni yale yale. Ya, kuna gap dogo tu, sio la kustusha sana, lakini the same. Yeah. So this is Fromi Hotel. Unaweza ukaona timu zamani zilikuwa zikifikia hapa, yep, na watu mbalimbali wenye tajriba pana. Kama na wewe ushawahi kufikia hapa Fromi Hotel, unaweza ukaniandikia hapo chini. Yep, ili tuweze kujua zaidi. Morogoro ni mkoa ambao pia umepakana na mikoa kadhaa, mkoa wa Pwani, mkoa wa Lindi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Iringa, mkoa wa Dodoma na Tanga. Yeah, na ni miongoni mwa mikoa mikubwa Tanzania, Morogoro. So unaweza ukaona jinsi gani ilivyokuwa na tajriba pana. So it is what it is. This is Morogoro and this is Fromi for you. Yeah. So twenzetu. Yeah. Hapa ongei. Yeah. Lakini kuna sifa moja ya Morogoro ambayo kidogo ilikuwa inanitisha kipindi kile, vishandu. Vishandu walikuwa wengi sana Morogoro. Sijajua kama mpaka sasa hivi wapo vishandu. Vishandu ni wale ambao vidokozi wa kutumia pikipiki. Yeah, yani ilikuwa ni riski sana kutumia simu ukiwa unatembea barabarani, hasa mitaa hii hapa ya Msamvu. Sijajua kama mpaka sasa hivi wapo, maana ni muda. Yep, na hiki hapa ni kituo kikubwa cha Msamvu substation ya cha umeme hapa. Yep. Hiki hapa. So kipo mkabala na chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro ambapo mimi ndo nimesoma hapa. Ya, kuanzia 2019 hadi 2022. Kwa hiyo ni mitaa yangu hapa naijua in and out. Yep. Yeah, so mfano niandikie unataka tuende katika mkoa gani mwingine? Au tukiwa hapa Morogoro unataka tuende mitaa gani ukaone nini? Yeah. Najaribu kuwatafuta ndugu zangu ambao wamebaki Morogoro, lakini naona tusiwapate kwenye simu. Yeah, lakini nilikuwa natamani sana leo tuweze kuonana kwa sababu ni miaka mingi imepita, takriban miaka 3 tangu tulipomaliza chuo. So natamani sana kukutana nao. Lakini naona ratiba zimekuwa ngumu. Yeah. So kama nilivyokuambia, kama unahitaji kufadhili kwa namna yoyote ile, tuwasiliane. Mawasiliano yangu yapo katika description ya channel hii, utakuta pale. Lakini niandikie kwenye comment pia vitu gani ambavyo unaona vinatakiwa vifanywe zaidi. Yeah. Kikubwa mimi ambacho na kipigia chapuo kwa sasa ni uwepo wa Watu tujitahidi sana kutunza amani na utulivu ili tuendelee ku have fun. Yeah, kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lazima tuweze ku have fun tukiwa na usalama wa 100%. So yeah, it is what it is. Unaweza ukaona hapa tulikuwa tuna, hapa ni stationery ambapo zimetuhudumia sisi kipindi hicho na mpaka leo zinaendelea kuhudumia. It is good. Yeah. So kiukweli I'm so excited to be here Morogoro. Yeah. Ni mji ambao nauona mbali sana. Historia ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, zamani kilikuwa kinaitwa chuo cha TANESCO kama uliopata kusikia hivyo, basi ndio hicho hicho Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ambapo 2005 Mheshimiwa the late Benjamin William Mkapa alikikabidhi chuo hiki kwa Waislamu. So kuanzia hapo mpaka leo hii ndio kinaitwa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, the University, Muslim University of Morogoro, ya ambacho kinatoa wataalamu katika fani mbalimbali kama vile watu wa maabara, watu wa walimu, wanasheria, Islamic banking, kozi za Kichina, uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma na zinginezo nyingi zinapatikana hapo, unaweza ukafika. Lakini vile vile ndio center of dialogue. Dialogue zinafanyika hapa. Yep. Na kwa sasa hivi pia kipo na Vice Chancellor in Finance kama sikosei, anaitwa Professor Musa Saad, the late CAG wa Tanzania, yupo hapa. So ni taasisi ambayo ina watu wakongwe na nguli kama vile Profesa Hamza Njozi na wengine, Profesa Juma Abdurrahman Juma wa history, Mr. Fadhili Mtani na wengine wengi wanapatikana katika chuo hiki. Kwa hiyo ni chuo ambacho kina tajriba pana na kinatazamiwa ya kutoa watu mashuhuri kama vile Ahmed Ally, msemaji wa Simba, alipita hapa na wengineo wengi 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 wengi, siwezi kuwataja. Yeah, kwa umri wake na mambo aliyofanya, it is not bad. Yeah. So tenze. So ngoja kwanza nipite hapa nikamsalimie ndugu yangu. Ndugu yangu hapa anaitwa Vuli. Vuli alikuwa akitutolea kopi kipindi hicho tunasoma. Ngoja niende nikamsalimie. Naona amehamia hapa sasa hivi. Yeah, so this is Morogoro. Yeah, for you. Sheikh Vuli.
Ah, vipi mtaa?
Asalamu alaykum.
Salamu, kwema?
Kwema kabisa, sasa siku nyingi.
Hapa na mishe vipi?
Naona sasa mmehamia hapa.
Eh, vipi harakati?
Ah, kama kawaida.
Mishe zinaendaje?
Fresh.
Upo?
Nipo mimi niko na leo, ngoja nipite nije Morogoro kuwasalimia mara moja.
Ah, nikuona ukupita pale.
Ah, uliona?
Nasema shehe, naona yupo serious na kamera yake.
Kasema shehe.
Aisee, vipi lakini?
Tunashukuru bwana, sijui Morogoro hapa mambo yanaendaje.
Mishe zinaendaje? Morogoro tupo bwana. Tunapambana hivyo hivyo.
Harakati zinaendelea.
Hapo tunaona Mungu mbele.
Ah.
Mungu ni mwema.
Sawa sawa.
Wewe umekuja kutusalimia.
Nimekuja kuwasalimia mara moja.
Wewe unaangalia kwanza mazingira.
Da, basi baadaye bwana shehe.
Hamna shida kaka.
Ah, hapo hapo. Yeah, so unaweza ukaona ni mtu ambaye alikuwa anatusaidia katika mambo fulani fulani, unajua mambo maisha ya chuo kipindi hicho, utafiti, na issue zingine kama hizo. So ndio hivyo. Sawa leo. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo hiki ndio chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Yeah. Kama unataka kumleta ndugu yako mlete, lakini kuna vyuo vingi hapo Morogoro. Kuna vyuo vingi kama SUA nimekwambia, kuna Mzumbe, na vyuo vyote vina tajriba pana katika kutoa elimu. So unaweza ukaona. Lakini kuna jambo kubwa ambalo linakuja tarehe 22, litakiwa liwe leo, lakini leo ambapo narekodi video hii, kesho tarehe 8. Manake video hii itapostiwa tarehe 8, ndio litakiwa liwe tarehe 8 hilo jambo. La MUM 5K Marathon, lakini kutokana na sababu za zilizotokea limpelekwa mbele mpaka tarehe 22. So hizo ni marathon maalum kwa ajili ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ili kuweza kuchangia ujenzi wa hostel za wasichana. Ya, so kama unahitaji kushiriki katika jambo hilo unaweza ukawasiliana na watu wa MUM kwenye peji zao. Yeah, so
Unapitia pitia.
it is what it is. This is Morogoro for you. Yeah. Na humo ndani ndio Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Nitajaribu kutengeneza short fupi fupi baadaye ili uweze kuona. Kwa hiyo baki nami katika chaneli hii ambapo tukiendelea kutondoa utondozi. Yeah. Na kuoneshana mambo mengi ambayo yanapatikana katika mji huu wa Morogoro, mji wa elimu, mji wa kilimo, mji wa utalii, mji wa each and everything. Yeah. So it is what it is. Kule ni MUM. Yeah. Huyu hapa anaitwa Jimmy, na hapa napo ni stationery ambazo tulikuwa tunazitumia katika kufanyia utafiti ya research. Unajua mambo ya chuo kikuu tulikuwa tunakuja hapa, kuja naye nikampe hai ili mambo mengine yawe unyama. Yeah. Kwa sababu ni kitambo tulikuwa hapa. Ya, kwa Father G Hostel. Mtaalam Jimmy. Kama kawaida. Vipi? Ah, kweli miaka mingi.
Miaka mingi sana.
Kama kawaida.
Safi mwanangu, vipi?
Naona harakati zinaendelea.
Kama kawaida.
Ndio.
Tupo ndugu yangu. Naona show zinaendelea.
Vijana mnaendelea kuwakamua vijana. Da, oh, so poa.
Niambie wewe.
Da, tupo.
Na umetokea moja kidogo.
Nimetokea hapa mara moja.
Ndio bwana.
Ya kuja kuwasalimia angalau.
Muhimu sana mwanangu. Karibu sana.
Tupo bwana.
Haina noma wewe.
Basi fresh, ngoja nizunguke zunguke.
Pamoja pamoja.
Poa poa.
Sawa.
Yeah, so unaweza ukaona ni miongoni mwa watu ambao walitusaidia katika tafiti. Ya, anaitwa Jimmy. Jimmy ni mtu fulani hivi, mtu poa sana. Yeah. Utafiti ni kitu ambacho kinaleta stress sana katika maisha ya wanafunzi. Yep, na utakubaliana nami. Lakini jamaa alikuwa hatutupi. So hizi zote unazoziona hapa ni hostel ya za nje za watu binafsi. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah. Kwa hiyo hii episode ya kwanza nilitaka nikuoneshe eneo hili hapa la Msamvu. Msamvu stendi na maeneo yanayozunguka Msamvu. Yeah, mpaka Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kwa mambo mengi zaidi usiache kufuatilia episode zinazofuata mpaka tutakapomaliza maeneo haya hapa ya Morogoro. Ya mita hii yote tulikuwa tukila chakula hapa, si unajua? Ya, lakini hapa katikati kama unaweza kuona hii ni laini kubwa ya umeme imepita. Kwa hiyo ya unaweza ukasikia sikia kidogo nyenze, sijui kama unazisikia. Zile umeme unapita hapo, unasafiri unaelekea huko mikoa mingine. Ya, kwa hiyo unaweza ukaona. This is Morogoro for you. Yeah. So niandikie kwenye comment hapo. Kama ushawahi kufika hapa au kama na wewe ulisoma katika maeneo haya, basi niandikie hapo chini ili tuweze kufahamiana. Na ulihitimu mwaka gani pia niandikie hapo chini yapo ili tuweze kufahamiana. This is Morogoro for you. Yeah.
Na hivi hapa ndio viunga vya Msamvu. Yeah. Msamvu Morogoro. Yeah. Niambie pia umependa nini katika episodi hii, lakini unatamani twende mkoa gani baada ya Morogoro? Itakuwa unyama sana. Yeah. Hapo mbele kidogo kuna reli imekatiza hapo. Yeah, so kwa leo tuishie tu hapa, tuishie kipande hiki hapa ambacho leo nilitaka hii episode namba 1 nilitaka nikuoneshe tu yale ambayo yanapatikana katika viunga vya Msamvu. So naitwa Navigator Chinduli, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Tukutane katika episode namba 2.